Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya Sport Leo. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa, na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa inayohusiana na kikosi cha Young Africans, ambapo kikosi hicho kimepanga kuingiza wachezaji 11 ndani ya kikangioni, ambapo nyota hao 11 ndani ya kikosi cha Yanga inaelezwa kuwa mikataba yao inafika ukingoni mwisho mwa msimu, huku panga likiandaliwa kupita nao jumla jumla. Habari kutoka ndani zinaeleza kuwa miongoni mwa makosa ambayo kamati ya usajili ilifanya ni kusajili nyota wengi ambao hawana mchango mkubwa, jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa. Nikinukuu, ilisema kamati ya usajili iliongeza nyota wengi ambao hawakufanya mchakato mzuri na kuwatazama, ndio maana wamekuwa na mchango mdogo, ila kwa sasa makosa hayatarudiwa na baadhi ya nyota wataondolewa. Nimeeleza chanzo cha habari hicho. Miongoni mwa nyota hao ambao mikataba yao inakaribia kumeguka ni Kelvin Yondani, kuna Andre Vincent, kuna Saidi Juma Makapu, yuko Ramazan Kabwili, Faisal Mtoto, Mohamed Isa, yuko David Molinga Falcao ambaye ndo kinara wa kufunga magoli ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo hadi kwa sasa ana magoli 8. Yuko Jafari Mohamed, yuko Ali Ali, yuko Ikipe Ginamieni ambaye tangu amesajiliwa na kikosi hichi cha Yanga hajaonyesha uwezo wake ambao alikuja nao. Yuko Eric Kabamba pia na mchezaji huyu ambaye ni wa kigeni pia naye hajaweza kuonyesha manjonjo yake ndani ya uwanja hadi kwa sasa, ambapo kamati imepanga kuwafuta jumla jumla wachezaji hao. Sasa inaeleza kuwa beki Ali Ali mwenye pasi moja ya bao ndani ya Yanga hana maisha marefu ndani ya kikosi hicho, huku Kabamba, Molinga, Ikipe wakitazamwa kwa karibu kabla ya panga kuwapitia. Ni yapi maoni yako ndani ya taarifa hii? Je, ni wachezaji gani wanapaswa kupigwa panga na wengine kusalia ndani ya kikosi hichi? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea, lakini pia nisisahau kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unatufuatilia pamoja na kutusikiliza. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.